Tusimame tusikie mwito wa kuabudu, Isaya 9 mlango wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako na sifa, tukitaka Mungu wa ajabu kusikia neno lako, tukitaka Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu kubarikiwa siku ya leo. Tunakualika ukue pamoja nasi, uwepo wako uwe pamoja nasi. Twaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Imefika wakati mwingine wa kualika kikundi cha sifa na kuabudu.
Yes, we shall overcome.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika, tuimbe.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Kweli nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika, tuimbe.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Kweli wazazi wako waweza badilika, Yesu hawezi badilika, tuimbe.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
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 Makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Hoja kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka mimi.
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Yote. Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, yeye.
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
Nayo. Nguvu zake. Onaka kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Aya, aya. Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Mimi. Nikiitwa hukumuni.
Rohoni nina
Mimi
nikivikwa haki yake, sina hofu mbele Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu. Aya, aya. Kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
Mimi. Ni salama. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Lord,
Ni wewe unastahili.
Unastahili kuabudiwa.
Mataifa yote Bwana yanakufahamu ya kwamba wewe ni Mungu.
Katika jina la Yesu. Tunaliabudu jina lako Jehova.
Ninakuheshimu Jehova.
Kuabudiwa.
Unastahili kuheshimiwa Jehova, katika jina la Yesu. Oh yes, Lord, you're worthy of our praises, God. You're worthy to be exalted on high, God. You're worthy to be magnified, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Oh, there is none like you, oh God. Oh Lord, you shall ever remain to be our God. Shall ever remain to be our God.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Oh, tuseme
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
Oh,
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa,
tuimbe Oh, tuseme
usiyeshindwa,
wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni
wewe ni
wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo.
Usiyeshindwa, wewe ni
Wewe ni We worship you, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu wote, tunakupa heshima Bwana, tunakupa heshima wewe uliye juu. Mama, I worship you, Jesus. I give all the praise. Ninakuheshimu Bwana.
Wewe ni
Oh, tuseme
usiyeshindwa,
Baba,
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
wewe tuseme
usiyeshindwa,
haushindwi Bwana,
usiyeshindwa, wewe ni Mungu
oh wewe, ay, ay, ay.
usiyeshindwa.
Thank you, Jesus.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunasema ni asanti. Pokea sifa na shukrani Mungu wetu. Tunanyenyekea miguuni zako juu hatufai mbele zako Jehova. Tunasema tunaalika damu ya Yesu iweze kututakasa Jehova, katika jina la Yesu. Tukiendelea na ibada yetu, tunaalika wema wako ukue pamoja nasi. Tunaomba Jehova tubarikiwe na wewe. Mungu ukue pamoja nasi. Roho Mtakatifu tunakualika ukuje ukue pamoja nasi. Tunakupea sifa na shukrani. Asanti kwa mahali tumefika, tunasema ni asanti. Tumeona wema wako na uaminifu wako. Tukiendelea na ibada Jehova, tunasema ukue pamoja nasi. Hala mhubiri wetu wa leo Jehova, tunaomba Jehova Mungu uweze kumtumia kama chombo zako. Tunasema ni asanti, pokea sifa na pokea sifa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na nguvu hata milele. Amen.
Tunaendelea vizuri. Ni wakati mwingine tunaenda kualika mchungaji wetu aombee watoto. Tusimame tuimbe wimbo.
Sioni.
Asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
Kwa kweli tumelipiwa deni ya dhambi na tunapewa nguvu na Mungu wetu. Karibuni, karibuni, tunashukuru kuwa pamoja nanyi katika ibada hii yetu ya leo. Na kabla hatujaomba, na leo tunakumbuka Mungu wetu ndiye anatupea amani na tunazidi kushukuru. Tunafaa tukiri imani ya mitume. Nisaidieni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Sasa tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa umetuelekeza, umekuwa kimbilio letu, umekuwa Mungu mweza yote, na unatukumbusha wewe uko katika mamlaka yako na unafanya kulingana na mapenzi yako, na wewe unatupea amani, amani ambayo hakuna mwingine anaweza tupea. Kama watoto wako tunakushukuru, wale wadogo na wakubwa pia tunakushukuru kwa kuwa kusudi lako maishani mwetu linafanyika. Tunakuuliza sisi kama wazazi pia utusaidie kuwalea hawa watoto umetupea kwa njia itakayokufurahisha wewe na kuwasaidia kutimiza lile kusudi lako ndani yao. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema, nasi tukiwa sisi wote watoto tunakuuliza utusaidie kukua kwa njia zako na kufanya mapenzi yako, na uzidi kututia nguvu, kutuponya, kutuwezesha hata kufanya mambo yanayofaa, na mapenzi yako yafanyike duniani na maishani mwetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Sasa ni wakati wa masomo yetu ya Biblia, yote mawili yakiandamana. Wasomaji, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Somo letu linatoka katika kitabu cha Isaya 11:1 hadi mstari wa 9, na tusome. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata yaonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu na dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Mstari wa 9 na wa mwisho, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Hilo ni neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Naitwa John Kamau, nimeokoka. Somo letu la pili litatoka kitabu cha Luka Mtakatifu 1, mstari ni wa 78 na 79, na nitasoma. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Tutaenda kwa kitabu ya Yohana 14 mstari wa 27. Nayo neno la Mungu linasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kutoka hapo tutaenda kitabu tena ya John 16, Yohana Mtakatifu 16 mstari ni wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndilo somo letu la pili. Mungu awabariki.
Sasa tutasimama ili tukaimbe wimbo wa kualika mchungaji wetu akaweza kutupatia neno.
Yupo Mungu wa neema, ndiye mwenye uwezo, mvua yake ya baraka itakuja karibu.
Wataka kukaa kwako, utuongoze, utuwezeshe. Twachukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Wewe ni Mungu mwema, mweza na juu ya kila jambo. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako, na wazidi kufanya mapenzi yako. Nena nasi, nena na nafsi zetu, na utuwezeshe kuishi maisha ya uaminifu na kufanya mapenzi yako na kupokea amani yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru kuwa pamoja nawe, pamoja nanyi, kwa kujua Mungu azidi kuwa mwema na mwaminifu. Tumekuwa tukifanya ibada ziko na mada ama theme, na leo hii tutaendelea. Mimi ni Reverend Dawn binti ya Gikandi na Wangoi Kubai. Nashukuru kwa kuwa Kristo amenihifadhi na ni mwokozi wangu, na tunashukuru ya kwamba tuko na wapendwa kutoka kikundi cha ushers wetu. Wengine wetu tuko hapa leo na wengine hawangeweza kuwa nasi, na tunawashukuru tena wapendwa kwa kazi tuliyofanya pamoja tukiwa na Mungu wetu. Na tunashukuru pia kwa wale wanatuongoza kwa kuimba, Ngure na Muthoni na wale wengine tuko nao katika hata kufanya sign language. Kwa haya na mengine mengi, tuangalie mada yetu katika ibada yetu ya leo. Mada yetu leo ni Mfalme wa Amani. Mfalme wa Amani. Na tunapoendelea, tulikuwa na mwito wa kuabudu kutoka Isaya 9 mstari wa 6, somo la kwanza kutoka Isaya 11 mstari wa kwanza hadi 9, na somo la pili kutoka kitabu cha Luka 1 mstari wa 78 hadi 79, na Yohana 14 mstari wa 27, na Yohana bado 16 mstari wa 33. Mungu wetu anazidi kutukumbusha ya kwamba anakusudi juu ya kila mmoja wetu na anafanya mapenzi yake, na haswa kwa kuwa tumeahidiwa amani. Ni kusema kuna mambo mengi yanaweza tukosesha amani, na hata wakati Mungu wetu wakati wa zamani, Agano la Kale, tuliona hata tukiahidiwa ya kwamba Yesu ndiye atakuwa wa kutuwezesha mambo haya. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hivyo wakati wowote ule tunapitia mazito ama mazuri, tunaye mshauri wa ajabu. Usipate shauri lako kutoka kwa waliosema, walionena, wanayejifanya wanajua, ama watu pia wazuri pia, lakini ushauri ule wa ajabu unatoka kwa mshauri wa ajabu, na ndiye Mungu wetu, na ndiye Mungu mwenye nguvu. Ni nguvu huna, Mungu ana nguvu hizo, na atakutia kulingana na mapenzi yake. Na ndiye pia mfalme wa amani. Usiende kutafuta amani kwenye mambo tofauti. Kuna wale tunavutiwa na mambo yanatupea usaidizi wa muda ama wa namna fulani, lakini si usaidizi mzuri, kwa kuwa kama nitakunywa pombe nisahau shida zangu, lakini pombe ikiisha kwa mwili shida zinaendelea, sijajisaidia. Na kama ni kuenda kwa mambo mengine mabaya, hakuna suluhisho pale ama hakuna kusaidika pale.
Afadhali kuenda kwa mwenye amani yeye mwenyewe, na ndiye atatusaidia, ndiye anatuhifadhi, ndiye anatuongoza katika njia zake za kutusaidia vilivyo. Na hata wakati mambo ni mazito, tumesomewa na tukakumbushwa ya kwamba katika kitabu cha Luka kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangaza wakaao katika gizani na kivuli ya mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Sijui kama uko kwa kivuli cha mauti, uvuli wa mauti, ama uko katika giza yoyote ile. Kama ni watu walikuwa wanakusaidia ungepata usaidizi, lakini hakuna usaidizi ulioshinda ama ulio bora kama wa Mungu wetu. Ndiye nguvu yetu, ndiye mweza wetu, ndiye atatuelekeza, ndiye hutuongoza katika njia ya amani. Sijui ni nini kimekukosesha amani leo, sijui ni nani amekuambia nini, sijui kama ni mateso unayopitia ama ni furaha za humu duniani, lakini haisaidii kamwe. Lazima tufanye mambo ambayo itamfurahisha Mungu wetu, kwa kuwa furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Nasoma Isaya 11, niko hapo mstari wa 3. Wala hata hukumu wala kuyafuata aionayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata asikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu kwa dunia, wa dunia kwa adili. Naye kwa sababu tumeona atakuwa mtu atakuwa na adili, na tuwe watu pia tunavyojifunza hapa kufanya mambo ambayo itakuwa ya kufurahisha Mungu, kuwa watu wa haki. Katika mstari wa 5 tunasema tunasoma na kusikia, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia. Lazima tuwe watu wako na haki na uaminifu, na watu watazidi hata kukaa ni kana kwamba tunaelewa na tunajua na tunaamini Mungu wetu yuko maishani. Na hata wakati mambo ni mazito, na tumeona hata vile tunaambiwa kuna wakati hata ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Mungu ndiye tu anaweza fikisha mambo kama haya, ndiye tu anaweza tuwezesha kufanya haya na mengine mengi. Na hata katika mambo yale tumesoma katika kitabu tulichomalizia pale Yohana, tunakumbushwa ya kwamba wapendwa, mambo ni mengi mazito, na lakini Mungu wetu Yesu alikumbusha waliokuwa wakati huo na sisi pia ya kwamba atatupea amani, amani yake. Hatujaachiwa chuki, hatujaachiwa mambo mengine. Alituachia haya: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Tumepewa amani ya Yesu, sio mambo ya dunia ambayo wakati mwingine yapo, mwingine hayapo.
Wakati mwingine mambo yanaenda vibaya, mwingine yanaenda vizuri. Tukipata amani tokayo kwa mfalme wa amani anayetuelekeza katika njia za amani, tutakuwa watu wa kukumbuka tumeachiwa amani, amani ya Yesu Kristo. Na tusifadhaike. Na ukisikia ukionywa usifadhaike, ni kusema mambo ya kufadhaisha ama mambo ya kufanya roho iname ni mambo mengi, lakini tusiwe na uoga. Na tukaendelea bado kukumbushwa katika 16 mstari wa 33, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Kwa hivyo usipokuwa ndani ya Kristo, amani haitakuwa yako. Huwezi pata amani kwingineko, hata kama umepitia mambo mazito, hata kama umeteswa, umeudhiwa, ama umepitia mambo mazito, amani itakuwa kwa Kristo. Na kama unaona umekosea, na sisi wote ni wenye dhambi, sio kukaa tu kwa dhambi hizo. Lazima tukumbuke tutapata amani ndani ya Kristo. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo hatutakaa kwa maovu, hatutakaa kwa dhambi, hatutakaa kwa mambo ambayo haitakuwa ya kufurahisha. Wengine tumejaribu, hatujaona mwelekeo, hatujaona uzuri. Tutakaa pale kwa Yesu mwenye amani, aliyetuahidi, aliyetuachia, anayetuhifadhi, ambaye ni mwokozi wetu. Lazima tupate amani pale. Si katika hali za dunia, tumepitia mengi, tunapitia mengi bado, lakini anatuambia tutapitia mengi, lakini tuwe na nguvu, tusikuwe na shaka, tusianze kupoteza mwelekeo. Amani ndiye ametupea. Usiachilie yoyote ama chochote kikupokonye kitu ambacho hakikukupea ama hakukupea huyo mtu. Tumepewa amani na Yesu, tumepewa amani ya ajabu ambayo imepita fahamu za watu na ana sababu zake. Kwa hivyo tutoke kwa mashimo ya kujichukia ama ya mambo yaliyosemwa ama ya dhambi zetu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio alitufungulia njia ya uzima wa milele. Sitakaa kwa kuangalia shida zangu, sitakaa na kujisikilia huruma. Njia ambaye naongozwa ndani yake ni ya amani, na yule ananiongoza ni Mungu wangu. Nitafuata, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa na haki, nitafanya mapenzi yake. Nitakupa dakika ya kuomba ili tuendelee. Twakushukuru Mungu mwenye neema, wewe ambaye unatupa amani na umetuahidi ya kwamba tutapitia mengi, lakini amani tumeachiwa, amani tumepewa na Yesu. Wengine wetu tumetafuta amani kwingineko, wakati mwingine tunaona ni kana kwamba tunapata, lakini vitu ni vya muda huku duniani. Wengine wetu tumekosa kukuamini, na wengine tunakumbuka leo ya kwamba hatujiwezi. Tunakuhitaji wewe Mwokozi wetu, Mungu wetu, twajipeana kwako, uwe Mwokozi wa maisha yetu, na tutakuishia kwa kuwa utatuelekeza katika njia za amani na utatuwezesha milele na milele. Na wale tumeishi katika wokovu, tusaidie kuendelea na haki, kuwa waaminifu, kukutazama wewe na kujua ya kwamba amani uliyotupea haijafanana na ya mtu. Twaipokea kwa kuwa aliyetupea ni mwaminifu na ni Mungu wa ajabu, kuwa wa kutupea ushauri wako na kutuwezesha kukufuata siku zetu zote. Katika jina hilo la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Na kwa wakati huu tutakuwa na muda wa kuombea zaka na sadaka zetu. Tusimame tuombe. Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu Baba kwa kuwa Tunapojitoa kwako kwa njia nyingi, watukubali wewe mwenyewe na unatuwezesha, na hata vyote katika kazi zetu, hata katika mazao yetu ya shamba ama uwezo uliotupea, kuna viwango tunakushukuru navyo na ya kufanya kazi yako. Tumekutolea wengine wetu fungu la 10, wengine wetu za kushukuru, wengine wetu tulitoa ahadi pahali na tukasema tutatoa zote ambazo tunakutolea leo. Wewe utazidi kuwa Mungu mwenye neema na rehema zote katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa umbali huu, tusaidie kufanya kwa uaminifu, hata kukutolea kazi zako, na hata katika matoleo yetu na fedha zetu, hata katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa umbali huu, na kwa kuwa utazidi na umezidi kutubariki na kutuwezesha kufanya mapenzi yako. Pokea sifa na utukufu, na tunakushukuru zaidi kwa kuwa wewe ni Mungu hata leo. Na ni katika Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tutawekewa na tumewekewa nambari za kutoa matoleo yetu na kutoa sadaka zetu katika bank ama katika simu lipa na M-Pesa, zitakuwa pale tumewekewa. Na sasa kiongozi wa ibada atajitaja jina. Tuwe na baraka, na tutamaliza na medley, hymn medley tutaimba pamoja tukiongozwa na Ngure na Muthoni.
Aliyekuwa akiongoza ibada ya leo naitwa Jemima Kanini Muriithi, nimeokoka. Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu, baraka zake ambazo hazina huzuni kwenu nyinyi. Na Mungu awaelekeze, awawezeshe na mzidi kumfuata kwa uaminifu na katika njia za haki, na awe wa kuwabariki. Mungu awabariki, awatende mema na mtende kusudi lake kwa uaminifu na katika kuishi kwa amani yake. Katika jina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mlimani waenea dunia, miale imemlika kule kwang'aa sana, na mwanga huo ndio umejaa rohoni, maana Bwana yu ndani kama miale ya jua kung'aa, kung'aa kwake Yesu kwamulika rohoni, tabasamu yake Yesu yaondoa huzuni, mavumbini naitupa huzuni yangu yote, univike furaha yako niweze kukusifu. Mji huo wa mbinguni ulioniandalia, mawazo ya roho yangu yanaitamania kung'aa, kung'aa kwake Yesu kwamulika rohoni, tabasamu yake Yesu yaondoa huzuni. Nina haja nawe kila saa, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi,